Viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Kakamega wamelaani vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake vinavyoripotiwa mara kwa mara maeneo hayo. Wakizungumza katika hafla tofauti za kutoa chakula cha Krismasi kwa akina mama wajane na wasiojiweza katika jamii, mbunge wa Matungu Peter Nabulindo na wakili Peter na Mung'oma kutoka eneo bunge la Mumias Magharibi wamesikitikia idadi kubwa ya visa hivyo, huku asilimia kubwa ikidaiwa kumaliziwa kinyumbani. Viongozi hao ambao wameitaka idara husika kuchunguza na kuwachukulia hatua wahusika, wanasema kuwa idadi kubwa ya visa hivyo vimeripotiwa wakati huu wa Krismasi, baadhi vikidaiwa kutokana na kukosa chakula kusherekea sikukuu.
Madereva ambao wako barabarani, mkuwe uangalifu. Hao watoto wenye wako barabarani ni watoto wetu, wasije wakapata ajali kwa barabara. Madereva wakuwe waangalifu sana. Huu muda wa Krismasi magari ni mengi, madereva wakuwe waangalifu. Wamama wa Matungu, mmekuwa hatari. Nimepata ripoti hapa, kuna wazee wanatandikwa mbaya sana hapa kwa nyumba, lakini mimi nawaambia muwasomee tu ama muwalete kwangu hapa, msiwatuange. Na sasa pia wazee, nimepata pia ripoti, kuna vijana ama wababa wenye wanapiga wamama. Mukome hiyo tabia. Sasa wewe ukipiga mama, nani atakupigia ugali? Nataka hayo mambo ya watu kupigana kwa manyumba iishe mara moja. Watu waishi kwa amani.
It's so unfortunate that there's a target for criminals to target women and commit atrocities that cannot be explained. And the unfortunate part is that the government is doing so little to protect women in this country. So I want to call upon every sector of government, especially the DCI, to do a thorough investigation into this GBV so that all the perpetrators are not only brought to book, but are punished severely for others to learn, because it's a menace that if not curbed, our women are at risk.
Na mtazamaji.